Yaani huyu kielele lazima nimkomeshe. Na usikaniita mwenyewe. Aweza akanichezea bure bure, lazima anipe hela leo. Hani! Hani! Hani!
Baby. Babe. Huh? Baby. Ujue mimi nitaondoka. Asa unaniita afu nafika utoki, ndo nini hivyo? Mimi nitaondoka zangu.
Wewe nani? Hey, nikuulize wewe asubuhi kwa bwana za watu umefuata nini hapa?
Unasemaje? Mimi bwanangu kanitumia meseji leo nije asubuhi, hebu subiri nikuonyeshe. Hii hapa meseji.
Ha?
Habari ndio.
Sawa. Mimi mwenyewe kanitumia meseji asubuhi hapa. Subiri. Simchanganye na wewe. Hey, eti njoo nyumbani. Haya, hii meseji ya nani? Tena usinichanganye. Fungua! Subiri wewe, koma. Fungua mlango. Ndio utajua wewe, subiri utajua mimi ni nani wewe.
Shika. Chukua bwana. Chukua bwana wewe. Sasa nimewaita hapa ili niweze kufahamiana na nyie wapenzi wenza. Maana siwezi kuwaita wake wenza kwa sababu hamna aliolewa hapa. Shida yangu ni moja tu. Nataka nijue kati yetu hapa wote huyu mwanaume anampenda nani zaidi?
Ukiniangalia mimi naona
Ananipenda mimi.
Mwenyewe wote ni malaya tu.
Vipi?
Sasa nyinyi mngependwa, si mngekuwa mnalala hapa?
Kwani kulala ndio kupendwa?
Bahati mbaya tu kulala wewe. Sasa ukijiangalia unaendana na sisi.
Usikute show time tu ulikuwa.
Basi keleleni.
Sio kelele, ukijiangalia unaendana na mimi.
We dada.
Mimi naona wote mpende.
Mimi sijaona hapa anaendana na mimi.
Mimi ninayependwa tu hapa. Nyewe vipi?
Kwanza sije ukaja asubuhi.
Kwanza wote keleleni, mimi ndio mwenyewe na miaka naye miwili.
Kelele na hii.
Kwa hiyo
Kidogo.
Kwa hiyo mtaendelea kuongea au mtanisikiliza? Mimi sio nimewaita hapa.
Ndio sio usitukashifu, usitukashifu. Wewe vipi?
Maana wote tuko sawa.
Maana wote sio wake. Hivyo wake wake.
Hebu sikilizeni. Mimi nilikuwa naye hapa asubuhi, akaniaga kuwa anaenda kazini. Nikachukua laini yake nikaweka hapa kwenye simu yangu, ili mradi tu niweze kupata namba zenu. Na hizo meseji zote mlizoona zipo kwenye simu zenu ni mimi ambaye nimewatumia. Na laini ya kwangu ipo kwenye simu yake. Sasa subirini niwaonyeshe kitu. Dakika moja. We.
Halo,
Halo, habari.
Salama, kwema?
Kwema, naitwa NC kutoka Parimatch Jackpot.
Naam, naam.
Ya, tumekupigia simu,
Eh,
mpenzi wako amejishindia jackpot ya shilingi 500,000
eh.
na amehitaji tukupigie wewe simu uweze kumtaja jina lake, ili mradi ukipatia tu jina lake basi hiyo hela itaingizwa kwenye simu yako
Asia. Asia.
kama nilivyokuelekeza.
Ah, nimtaje nikimpatia tu jina nanipa. Ndio.
Inaingiziwa sasa hivi hapo.
Ah, kwa hiyo natakiwa nimtaje.
Taja jina lake kwa usahihi. Ukilipatia jina lake, kafanya hivyo kwa kutaka kujua, je, yuko peke yake?
Ah, hapo ndo nimekuelewa. Nimtaje nisimtaje?
Taje ndo tunasubiri hapo, mtaje ili mradi tuweze kuingizia hicho kiasi kwenye simu yako.
Ah, okay. Sasa mimi mpenzi wangu ni huyu.
Ndio.
Unaona huyu?
Ndio.
Mmoja tu. Jina lake anakwenda kwa jina la Zuu.
Ndio.
Anaitwa Zuu. Nitumieni hiyo hela. Anaitwa Zuu mpenzi wangu.
Ah, asante kaka, unaweza kwenda. Jamani. Nyie mbona siwaelewi, mmechanganyikiwa au? Yaani nimetajwa mimi, nyie baada mkasirike, eti mnachekelea.
Wewe unaitwa Zuu?
Subiri kwanza. Wewe unaitwa nani?
Zuena.
Na wewe?
Zulfa.
Wewe?
Zora.
Na wewe?
Mimi naitwa Zubeda.
Mimi Zulea. Yaani huyu mwanaume kumbe ndo maana aliniambia mimi nibadilishe jina kwa sababu ananipenda. Kumbe ili tu nifanane na michepuko yake.
Mama samani, mimi sio mchepuko.
Sasa namsubiri hapa hapa, mimi sitoki leo.
Mbona tutamsubiria wote tutajua mchepuko ni nani?
Na leo mpaka kieleweke hapa.
Alafu ni ameenda sawa kwa yani Zuu Zuu Zuu. Ndio maana alivyoweka Zuu alijiamini. Si ndio wewe? Twendeni. Twendeni mlangoni tumvamie.
Ndalo. Njoo. Njoo.
Vipi Steven?
Ndalo.
Eh?
Unadhani kwenye hii dunia utaishi milele?
Kwani fanyaje?
Tuambie kama wewe kwenye hii dunia unajiona ni mwamba utaishi milele. Sema.
Kwani fanyaje Steve?
Ina maana hujaona kama pale pana msiba ndugu yangu? Yaani sisi tunahangaika kuchota maji, nyie mmetulia tu. Muda chakula ndo mnaonekana. Hivi Ndalo, hebu tuende msibani pale kwa kina Kevin ndugu yangu. Mimi toka asubuhi nachota maji tu ndugu.
Sikia, Kevi huyu hapa.
Twende hapo kwa kina.
Sikia, ngoja basi ni badilishe nguo kidogo afu nani.
Ubadilishe nini wewe? Hivyo utatungua feki ndo mpaka ukabadilishe. Mimi mbona nimevaa huu nyama OG na ninafanya kazi. Twende basi bwana tukachote maji. Wewe unafikiri kuchotea huu nyama unafikiri napenda? Si matatizo tu haya. Ndalo, kutokwenda kwenye misiba sio kuzuri. Kwani huzuri misiba ndugu yangu? Eh? Unafikiri utaonekanaje? Umekuwa mtu wa mademu ndugu yangu, huzuri misiba. Mkuranga kafariki mama yake Amadi Kijicho, hujaonekana. Ndalo, Ndalo, hii ni dunia na dunia huzunguka kama duara. Hebu twende bwana, mbona fanya kazi hivi hivi na unyama? Njoo basi. Twende bwana. Ujue mwanangu, haya matatizo ni kwa watu wote binadamu. Mimi nachota maji muda wote toka saa 2.
Oya. Tumekaa muda mrefu mjue. Aonekana kama vile hayupo kwenye haya mazingira. Cha kufanya ni hivi, siona simu hapo. Mpigie. Mimi sina salio.
Afu kweli.
Sasa sikia, mpigieni kwenye ile namba yake ya Tigo, maana yake ile nyingine mimi ninayo hapa.
Jifanye kama hujui yani.
Mke wangu.
Babe, mambo.
Sawa, uko poa baby?
Niko poa mume wangu, nimekumisi.
Mzee, miss you more, miss you. Mwa, mwa.
Baby, uko wapi?
Kuna mwanetu hapa alipata msiba Kevi.
Kwa hiyo ndo nakumbushwa sasa hivi, kwa hiyo tuko njiani hapa tunaenda kwenye msiba aisee.
Jamani, poleni sana.
Na aisee tuishapoa. Da.
Asa mume wangu si ungeenda hata nyumbani kubadili nguo?
Ah, so unajua si wanaume bana, itabidi tuende hivi hivi kwa kweli. Maana da haina shida hata kupita nyumbani, hata tunaenda hivi hivi, si wanaume bana, hamna shida yoyote. Kwanza mimi nibadilishe vya nini wakati na mke?
Kwa hiyo unatarajia kurudi saa ngapi nyumbani mume wangu?
Ah, sijui kwa kweli. Na hisi naweza nikalala na wakisafirisha naondoka nao.
Jamani, kibinafsi mimi nimechoka. Siwezi kumsubiri mwanaume ambaye sijajua anarudi saa ngapi. Kwa hiyo hivyo.
Jamani.
Ndoa
Kwenda huko.
Kiukweli mimi mwenyewe siwezi kuendelea kukaa hapa. Acha mimi niondoke zangu. Kwanza na danga langu lishanipigia simu muda mrefu kweli yani. Nikose hela kwa sababu ya mambo ya kipumbavu. Hebu nipisheni bwana.
Jamani basi.
Sogea bwana.
Kuna muda mtu anaweza kadeti na vijana.
Yaani.
Haya sasa. Tumebaki watatu hapa. Nataka nijue plani zenu. Huyu mwanaume akifika hapa tunamfanya nini? Maana msije mkawa mmekaa tu hapa kiasarasara.
Cha kwanza naanza mimi hapa. Akija hapa ile kofia yake nitaichana chana, hizo nguo zake ndio kupeleka kwenye matope. Ila jamani, kwenye kiukweli tu niwaambie wenzangu, kumpiga mwanaume siwezi. Nimefundwa na nimeambiwa kumpiga mwanaume ni laana. Mbona mwanaume kuchiti lazima achiti jamani?
Wewe bwana mnyamaza.
Hivi una akili wewe? Ndio ujinga gani wewe unaongea? Hebu nenda kakae na shangazi yako.
Jamani.
Pita hapa.
Hivi mnanijua?
Toka, unajulikana na nani wewe bwana wewe asiyokujua nani wewe? Toka. Yukoje huyu?
Na wewe plani yako ipoje?
Oya, yule Ndalo anazingua yule.
Mwanangu umekuja kwenye point na mtamani kinoma, anachukua madem zetu kiasarasara kama vile sisi hatuwaoni, au sio?
Leo lazima tumbonde.
Ah, sasa asipopita hapa road.
Ah, babu asipopita vipi? Mtaa pili hapa kina Kevi kuna msiba. Ndiye mcheki pale anapata kitu cha mtume. Afu ndio mita yake anopitaga sana. Kaa nyuma hapa hivi. Nishamsomea ramani zote na mtume mtoto, afu namtamani kinoma.
Wewe mtamani, yani mimi ndo namtamani kinoma.
Tulia.
Unajua uchungu wa demu.
Mimi naelewa. Demu mwenyewe nimekaa naye wiki hizo na hata wiki ya tatu ndio ameshachukua. Nikasema tulia.
Shoga yangu, pani yangu iko hivi. Yaani atakapokaribia tu kuja, nachomeka pasi kama dakika 20 hivi. Then akija nashika kisu. Na chana ya t-shirt yake napitisha pasi pale kifuani. Yaani si unajua harufu ya nyama choma? Afu nawasha redio. Anapolia majirani wasisikie, sitaki ushahidi.
Safi. Wewe una akili sana. Na inaonekana una uchungu kweli wa kusalitiwa. Sasa mpenzi mwenza, mimi plani yangu hata sikupi. Ila utaiona hapo hapo. Hello.
Hello baby.
Yes baby.
Uko poa?
Niko poa.
Hata pia narudi nyumbani muda si mrefu, kwanza hapa na hasira. Nimefika msibani nimekosa chakula, kwa hiyo nakuja niandalie chakula nile, nitarudi msibani kesho.
Pole baby.
Ah, chapoa.
Haya, karibu.
Ah, poa poa. Da, jitahidi, yani nina hasira na inja, yani nafika pale nalia, watu wanaambia nalia kisa msiba, kumbe nalia nimekosa chakula. Kwa nakuja.
Ah, usijali kipenzi changu, karibu.
Ah, poa poa.
Haya. Anaenda kachomeke pasi haraka, anakuja muda si mrefu. Pasi ya.
Atakapomgeuza mishikaki mtoto Mungu tuko hapa.
Usijifanya mtoto wa mjini, tutamnyoosha leo.
Ndo huyu hapa huyu wanamwita Mr. Machale.
Msiba mimi sikuamini kama chakula kisingetutosha.
Nilikuwa na njaa. Twende basi.
Twende wapi? Njia si hapa Steve.
Twende tupite huko ndo shortcut bwana.
Ah, wewe bana, wewe tupite tu hivi njia bana. Mbona njia kibao, njia si hapa nyingine.
Ndalo hivi mbona huambiliki kila kitu mpaka ulazimishe? Twende bwana, mimi naondoka.
Mimi kwa mtu ananidai kwa hiyo.
Wewe bwana wewe.
Nenda sasa mimi nikufuata, mimi nimekuwa mkeo sasa.
Ndo huyo Mr. Machale, Mr. Ndo huyo Mr.
Oya, yule bosi anatembeaga naye. Wewe
Wewe simama hapo.
Cheka cheka na nyoka zako.
We, mmeniitaje?
Sikiliza wewe. Oe boya, Ndalo yuko wapi?
Ngoja. Ujue, sikiliza, ngoja nikwambie kitu. We, ngoja kwanza. We nyuma yangu unafanya nini?
Unaulizwa. Ndalo yuko wapi?
Oa, si swali moja unajibiwa, Ndalo yuko wapi?
Hivi ujue mtu akiwaangalia anaweza kaogopa akiwa boya. Ah, mbona mnamtisha? Ah, kumbe wachumba tu. Fatuma wewe. Utaolewa. Mlivyokaa pale, afu pale mlikuwa mnavuta bangi eti. Mlikuwa mnavuta, na sasa nataka niwapeleke mwenyewe polisi. Ah, umevaa kitambaa cha kike umeficha bleach, si ndio? Utaolewa wewe. Nini mnasemaje?
Unaulizwa Ndalo yuko wapi yule mchumba unatembea naye?
Unaniuliza habari za Ndalo. Nini mke wake?
Ndalo yule mwanao yuko wapi?
Wewe tazarau kama hivyo wewe.
Afu unajua
ngoja. Ah, mnataka kunipiga. Pigeni mnajifanya wahuni. Wahuni wako Mkuranga. Wewe unamfahamu Amadi Kijicho. Nyie nipige, mkinipiga mnapiga hela yenu.
Oya jamaa, Ndalo yuko wapi?
Ah, ngoja.
Ah, tulia, hebu tulia.
Kwani yuko
wapi? Kutulia
wewe? Mnamuelewa wanangu, mnamuelewa jamaa?
Ukiacha Mr. Africa, Mr. Nice, kuna Mr. Machale, yeye ndo Mr. Machale. Mwendo wake ule ule, ukimtega left yanatoka na light, ndo Mr. Machale, ndo huyo Mr. Mr. Machale, Mr. Ndo huyo Mr. Mr. Machale, Mr. Ndo huyo Mr. Mr. Machale.
Huh? Ni Ndalo. Ishakuwa usiku sasa. Shenzi wangeniua. Watu nao hata kuniokota.
Wewe chukua pesa haraka. Chukua haraka. Nje. Chukua pasi haraka.
Nini hiyo?
Ukuwasha?
Basi sawa, tutumie mbinu yako. Tutumie mbinu yako.
Sawa.
Unajua mtoto mzuri, mimi nikimpenda mwanamke lazima nikubadilishe jina. Nataka uitwe Zulfat.
Jamani, au nimekosea mlango?
Mbona hii sauti kama sio ya Ndalo? Washa tochi, washa tochi haraka. Washa tochi.
Bibi Steve.
Ah, jamani Zulfat. Basi ni bora ni uniite tu Zulfa.
No, Zulfa hapana, Zulfa yupo.
Unamaanisha nini?
No, hujanielewa. Zulfa ni dada yangu. Yupo. Lakini Zulfat ni mama yangu. Wewe hutaki nikuite mama yangu? Eh?
Kama ni mama yako sawa.
Ya, kwa nataka uitwe Zulfat. Kwanza leo nitakuwa nakuita Zulfat. Au kwa kifupi nitakuita Zu.
Hamna shida.
Umenipata? Okay.
Basi twende kwetu, maana hata sio mbali na hapo.
Nyumbani kwenu? Wazazi wako hapo?
Wapo, lakini wapo kazini.
Kazini usiku?
Eh, mimi mwenyewe mbona niko kazini?
Wewe mwenyewe upo kazini? Ah, maybe familia yenu itakuwa labda ni walinzi. Sema naposikia njaa, tutapata chakula kweli tukifika huko kwenu?
Chakula kipo.
Oh, na ulivyo mzuri unaonekana unajua kupika chakula kitamu wewe.
Kupika? Si kwetu wala hatupiki. Hatuna sufuria, vikombe wala vijiko.
Kwa mnakula nini? Matunda au?
Si tunakula nyama.
Nyama?
Nyama mbichi. Kwani ajabu
au basi.
Kishaingia kwenye mikono yangu hakuna kutoka ng'o, na ukinichezea na kutafuna hapa hapa.
Baba ya kufa!
Kishaingia kwenye mikono yangu hakuna kutoka ng'o, na ukinichezea na kutafuna hapa hapa.
Baba ya kufa!
Shindwa kwa jina la Yesu. Jesus Christ. In the name of Jesus. Shindwa. Umebadili na nguo. Koti langu. Kwa jina la Yesu. Kutana na Yesu. Kutana na damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Shindwa pepo. Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Nami naomba na kimya. Na katima. Kutana na damu ya Yesu.
Sabina, Sabina. Kwa nini mpaka muda huu uko huku duniani? Na ili hali muda wako umekwisha.
Kwa jina.
Acha kila kitu na urudi sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Mungu wangu, Jesus Christ. In the name of Jesus.
Ndo huyu hapa huyu wanamwita Mr. Machale.
Hey, Baby Steve.
Nani?
Baby tena?
Yaani wewe umenikanda hivi kweli? Sawa. Na hapa kwa Ndaro unafanya nini?
Karibu karibu basi ndani.
Wewe kwa Ndaro unafanya nini hapa wewe?
Pole baby. Pole.
Pole baby. Ngoja. Kwa Ndaro unafanya nini? Ushakuwa malaya. Njoo. Karibu. Karibu. Unasemaje?
Ndo huyu hapa huyu wanamwita Mr. Machale. Ndo huyu hapa huyu yule kijana mtu hatale. Oh, yeye ni mtu fasta fasta na ukitaka kumdaka nateleza kama kambale.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji haya na damu yaliyotoka na Yesu.
Ukiacha Mr. Africa, Mr. Nice.
Pigana mwenyewe Bwana, pigana mwenyewe Yesu. Paulo na Sila walio hapa. Niende nyumbani, jini likinifuata nyumbani na ipo mwanamke tu.
Hebu washa taa.
Baby, mimi sikujua kama ni wewe.
Wewe, sikujua ni jina la mtu. Ina maana ni yaani kwa hiyo mlikuwa mnapiga kichwani ili mniondolee akili, si ndio? Miguuni yaka. Naomba nikwambie kitu kimoja. Afu ulikuwa unanijua wewe. Ina maana hata harufu ya jasho langu wewe huijui wewe. Huu mwili nimeugeuza ngoma kwa dakika 5, si ndio? Hapo sasa hizi unakuja kuniambia hivi ukweli hapa kwa Ndaro unafanya nini? Mbona nijibu kiwengi wengi kweli? Kwa nini?
Yaani hapa mimi nimekuja kwa ajili ya huyo hapa. Aliniita akaniambia kwamba Ndaro amemkosea, kwa hiyo tuje tumpige Ndaro. Na wakati wanakuja hivi tukajua ni Ndaro, ndio maana tukaanza kukupiga.
Na mimi nikubutua nini tulipizana? Eti kweli?
Ni kweli Steve.
Na alisema tumkomeshe kabisa kabisa ili ashindwe hata kwenda kazini. Ningejua ni wewe bibi wangu hata nisingekupiga. Nisamehe.
Ndaro. Ndaro kila sehemu tu anijazisha mimi nzeti. Wewe ngoja. Sasa mimi namsubiri hapa hapa store. Kanilete maji ya kunywa kule kwenye jagi. Nakimbia nini? Mtu nakuja hapa umesikia? Tukitoka hapa twende nyumbani. Kwa sababu tulipitia ulifunga mlango.
Nimesahau.
Hakuna unachokumbuka Opres, unajua kupiga tu. Ni chumu shingoni mpoze machungu. Wewe umtie nani wazimu kwa nyumba ya watu shizi.
Nyumbani kwa mwanamke afu nijichanganye niende. Mimi ni mwehu. Bora niende kwa mwanangu Steve.
Jini likaja likajichanganya likanipotea mimi likambeba hata Steve. Pigana mwenyewe Bwana.
Wanamwita Mr. Machale, ndo huyu hapa huyu, yule kijana mtu hatale. Oh, yeni mtu fasta fasta na ukitaka kumdaka nateleza kama kambale.
Yesu kukushukuru.
Ukiacha Mr. Africa, Mr. Nice, kuna Mr.
Steve.
Machale, yeye ndo Mr.
Sijui ila mimi Bwana. Steve. Steve. We Steven. Asante Bwana Yesu kwa wema wako ulijitoa kwa ajili yetu. Steve. Acha ujinga, nakimbizwa kaka, acha ujinga ujue. Steve. Steve. Kwa wema wako ulijitoa kwa Steve. Site. Site. Asante Bwana Yesu kwa wema wako ulijitoa kwa ajili yetu. Kama usingeli kuwa wewe.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Steve. Steve unaniacha Steve. Au mjinga hayupo. Nikalale nyumbani. Ah, wewe jini linikuta na mwanamke ana cha kunisaidia, bora nikalale msibani.
Huyu hapa huyu,
Steve. Steve unaniacha Steve. Au mjinga hayupo. Nikalale nyumbani. Ah, wewe jini linikuta na mwanamke ana cha kunisaidia, bora nikalale msibani. Likija lipambane na mzimu wa marehemu.
ndo huyu hapa huyu, wanamwita Mr. Machale. Ndo huyu hapa huyu, yule kijana mtu hatale.
Oh. Jamaa.
Ish, wewe jamaa wewe. Ndalo kwa wapi?
Hebu achia mkono kwanza. Achia huu mkono kwanza. Niachie nivae viatu ndugu yangu. Unafikiri fake hivi? OG hivi unajua? Kwanza niwaulize nyie mnanipeleka wapi? Usi utekaji nyara huu. Serikali nawatafuta. Serious kabisa nawaambia.
Wewe unamuona huyu?
Wewe ndio sio muelewa. Mnaambiwa someni. Kuna umande. Sijui naona sasa kichwa kilivyo kizito. Fatuma wewe. Utaolewa. Huyu mwenzako mbona wewe rasta? Kweli akili ni nywele.
Hivi kwa nini kila tukija kumtafuta Ndalo wewe unaingia katika anga zetu kwa nini?
Kila Ah, ujue msichokielewa kitu kimoja, calm down, relax. Money is accountability of time. You me au no say. Yeah? Ngoja nivae.
Afu jamaa tuona kama tuko sana yeye.
Wacha nivae viatu kwanza. Ngoja nivae viatu. Alafu mniambie mnanipeleka wapi na tunaenda kufanya nini? Na kama mmekuja kwa mguu sipandi. Nataka mnirequestie, sawa? Nitaka nikakojoe ndani, sasa naacha kwa kuwa mmenikamata nyie maharamia, mtaenda kunilipia kwenye choo cha kulipia huko mbele. Sawa? Are you my clear to head? Yaani mnanielewa? Havijasoma. Ona sura zao maskini ya Mungu. Unajua nilikuwa sijakuangalia kichwani. Hivi unamuelewa mwenzako? Baada ya kusikia kitambaa cheupe, wewe umevaa kitambaa cheusi. Hivi si wanavaga machura mtaani wenye UTI wewe? Ha? Umevaa mwenyewe onekane pambe. Mzomee. Wanyomo ndani msione wasiwasi, mimi naamudu hawa. Msiogope, kuweni na amani. Wewe nyie. Ha? Mnasemaje? Ah. Rasta. Mwenyewe umelisi sura kwa mama yako. Kila kitu cheki tu midomo. Njoo muone huku mtu kalisi kwa mama yake.
Ndio nitafuta na nakushauri wewe, kazi zikikushinda olewa. Sawa? Umesikia? Niko na achana.
Huyu jamaa tuchukuliaje?
Sikiliza nikwambie. Hapa hatujaja kuchekesha kabisa yani. Wewe utakuwa unajua kila kitu anachokifanya Ndalo. Details zote unazo. Sasa nasemaje? Utatuambia kuanzia mwanzo mpaka mwisho Ndalo anapatikana wapi?
Ngoja nivae viatu. Mpaka navaa kushoto kulia kulia kushoto. Can you judge me live? Eh? Are you returnable?
Oya, mbona unamlemba?
Wewe hiyo ngoja ngoja hiyo nguo yake imeandikwa.
Wewe jamaa vipi wewe? Wewe. Hebu simama kwanza, simama, tulia hapa, tulia hapa, tulia hapa. Ulikuwa unaongea nini kule?
Yaani pale unajua ilikuwaje? Pale kulikuwa na mademu ndo maana nilikuwa naongea hata kama ni wewe kuna mademu.
Ongea ulichokuwa unaongea vyote kule ulikuwa unaongea, ongea tukusikia.
Ah, siwezi.
Wewe unaniita Fatuma? Mimi Fatuma mwanangu naambia anaweza kaolewa huyu. Wewe unaweza kumuoa huyu.
Ah ah, maneno.
Hebu kwanza kaa chini, kaa chini.
Nakaa wanangu sema nimevaa nguo nyeupe ujue majita. Oh. Ah. Sikia, vipi wanangu? Amna mwenye rizi hapo tutoe kitu. Eh? Hivi ujue juzi bwana, si nikajichanganya nikaenda Kinondoni. Ai, wajinga wasinipe skanka kwa nini? Nimepanda kichwa sasa hivi nishazoea. Umesikia familia? Oi.
Nampa tano nani wewe?
Na nyie naye msivunge. Pale mimi nilikuwa najitagitagi kwa sababu ndani kulikuwa na mademu. Ila nyie msijali.
Sasa sikiliza. Mimi sitaki maneno mengi, sina story nyingi. Nataka unitajie namba ya Ndalo kistaarabu. Kwa sababu unayemtafuta ni Ndalo. Sijui unanielewa?
Chongo mdogo unafanya mbona kwa makubwa. Ungetaja tangu mwanzo afu unaangalia nani wewe?
Ngoja, yani umesikia nani
Shika simu hiyo.
Taja namba Andika namba ya Ndalo hapo.
sifuri sifuri na inanitokaga kichwani. 0 ngoja 1.
Watakuzima.
Ngoja mtandao ngoja. 0 ni 6 7 ngoja vinachanganya ngoja 0 6 6 7 0 7 ya okay. Ngoja 5 5 6 1 12. Hii hapa. Piga mheshimiwa. Uje tusifokiane sisi wote ni wanaume.
Kausha sasa. Utakuja kuchezea uso utawala wako ujue utawala wetu.
Kweli.
Tulie hivyo hivyo.
Kweli. Watu kitoka hapa kuna dili nitaenda kuwapa, sawa? Eh?
Sasa sikiliza. Nampigia simu Ndalo hapa. Akipokea yani mpange kama kijatokea kitu ili tukutane naye. La sivyo nitakufinyanga finyanga. Sijui unanielewa? Yaani nataka afike hapa kivyovyote, yani kinamna yoyote ile. Nataka nimuone hapa. Naomba uongee naye.
Ah, sawa. Na kama na nani, kama na nani? We ni mzaliwa wa Tukuyu? Eh? Ngoja sasa. Ngoja nataja. Wewe kausha usiongee na hilo domo lako. Ndalo. Mambo vipi? Bwana njoo hapa karibu na mwembe hapa. Hapa kwenye kona kuna dili la fasta fasta tulipiga afu hela ndefu kichizi. Njoo fasta ndugu yangu, maana ndugu yangu tusaidizane. Haupajui wapi? Si hapa kwenye hii nyumba ya Dazeti. Huyu mume wake askari. Wai bwana Mkurungwa. Aya aya. Chapu. Anakuja.
Ndo huyu hapa huyu wanamwita Mr. Machale. Ndo huyu hapa huyu yule kijana mtu hatale. Oh, yeni mtu fasta fasta na ukitaka kumdaka nateleza kama kambale. Ukiacha Mr. Africa, Mr. Nice, kuna Mr. Machale. Yeye ndo Mr. Machale, mwendo wake ule ule. Ukimtega left yanatoka na light, ndo Mr. Machale. Ndo huyo Mr.
Ah, baby.
Mr.
Oh, Hamisi.
Sitaki.
Ndo huyo Mr.
Hivi Ndalo, hivi unanichukuliaje lakini?
Mr.
Kwa nini?
Hivi wewe kuniunganisha na mademu wanne, mimi watano. Serious? Eh?
Mademu gani tena hao jamani?
Alafu mademu zako wote wanaitwa Zuu, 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 Zuu.
Wanawake watano mko mnafanya nini nyumbani kwangu? Yaani mmekutana kufanya nini? Kuna yaani kikao?
Wanawake zaidi ya 5 tumekutana nyumbani kwako.
Tumepata message wote tukajua ni wewe unatuita, kumbe ni yule mwanamke wako.
Umeenda nyumbani kwangu? Zusi ni wewe, mazu gani tena wewe naye?
Wanawake zaidi ya 5. Tumetumia message wote mule, tukajua ni wewe, kumbe ni yule mwanamke wako.
Aliwatumia SMS mkaja wote watano. Yupi kati yenu aliyowatumia message? Kati yenu alituma message?
Tumekaa usiku kucha tunakusubiria, hujaja. Cha kushangaza amekuja Steve usiku huo. Sisi tukajua ni wewe. Tumembona kuja kuwasha tochi Steve. Kashajua kila kitu kinachoendelea. Pole.
Umemwambia Steve?
Amejua kila kitu. Mimi kanikuta kwako na tumempiga.
Ah. Sikia. Yuko wapi Steve?
He. Mimi nimemwacha kwako.
Umemwacha nyumbani kwangu?
Eh.
Sasa Steve anafanya nini nyumbani kwangu na nyie? Kwa udale. Ah. Ndio maana ipo ananipigia simu ananiambia kuna dili, kumbe ndo ananitia hiki.
Dili ni kipigo.
Kwa Steve anataka nipige mimi, si ndio?
Utajua.
Okay, sawa. So sikia, wewe tutaongea. Wewe tunaweza vitu tunafanya.
We, uende na nani tena ukaniharibia zaidi?
Ah, sasa mimi nikajua matatizo makubwa, kumbe matatizo madogo tu hayo. Yaani kugonganisha tu kidogo leo ni bonge la tatizo, yani unakuja kunalalamikia mpaka unanifuata mpaka kunaongea vitu vya ajabu. Mimi na matatizo kuliko hata wewe unavyofikiria hapa. Hapa tu mimi mnanitafuta nyie, hapo shinaambia na Steve ananitafuta. Natafuta mpaka na majini. Mimi nimelala msibani hapa, nilikuwa na kibukta tu ndio nimekivaa cha humu. Hii swala amenistiri msibani. Natafuta na mapepo. Unakuja kuongea vitu vingine vya ajabu. Hebu acha mambo yako bwana.
Hapana, mimi sasa hivi nataka nikafumue hizi nywele nisuke. Maki jana nilikuwa nataka niende saluni, ndio hiyo message nikajoba unanitia tena ya kusuka. Naenda pale nakutana na kilinge, hem niache.
Yeni mtu fasta fasta na ukitaka kumdaka nateleza kama kambale. Ukiacha Mr. Africa, Mr. Nice, kuna Mr. Machale. Yeye ndo Mr. Machale, mwendo wake ule ule. Ukimtega left yanatoka na light, ndo Mr. Machale. Ndo huyo Mr. Machale, Mr. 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 Yeye ndo Mr. Machale, mwendo wake ule ule. Ukimtega left yanatoka na light, ndo Mr. Machale.
Sasa hivi ndugu zangu umeme unasumbua. Mnaona unapokatika katika?
Ah? Oya. Eh? Mbona muda unaenda tu mzee, afu mtu wako atokei wala nini?
Emergency itakuwa.
Watania mwanangu.
Eh? Sasa nakwambiaje?
Mwa mchonganishi unananiwa. Eh?
Nakupa simu mpigie tena mtu wako maana tunakaa sana kiasalasala hapa. Msikilize ndugu yako, mwambie aje chapu.
Ndalo. Ndalo ndugu yangu. Njoo basi bwana, watani nani dili watawapa watu wengine. Watawapa watu wengine bwana. Kama hutaki sema basi. Hii ubembelezi wewe umekuwa nani? Watu si wengi wanaokatiza katiza dili, zinaweza nikampa mtu yoyote. Don't confuse. Umesikia Ndalo? Hebu kimbia, uko wapi? Kuwa mkweli. Eh? Umesikia? Hivi Ndalo ni wakunikatia simu mimi kweli?
Ndalo huyu jamaa tanie.
Kakata. Serious kweli?
Namba siko juu hapo, piga tena, nakataje?
Leta nimpigie.
Jamaa tanie.
Leta mpigie leta.
Namba ya juu hiyo piga.
Samahani, namba unayopiga haipatikani.
Huyu jamaa utani haipatikani vipi? Huyu jamaa hata utani.
Eti basi ndio mimi mwenyewe nashangaa. Basi umesikia?
Hebu leta simu, leta.
Oh, jamaa, sikia.
Leta simu.
Leo napigika ujue.
Basi twende nikawatafutie mademu.
Hivi una
Huyu jamaa tunamlembaje huyu jamaa?
Hapatikani sasa mimi nifanyeje?
Subiri.
Dazeti wananiuia kwenye kiwanja chako.
Ananiibia mimi ni kuibiwa ngoja. Hii simu kama hajarudishwa analia wenyewe. Pigie simu kamchape hapa nimwelezee tukio lote.
Amewakalili walivyokuwa. Labda nitakuwa sitoki Kigoma, unaniibia simu.
Ndo huyu hapa huyu wanamwita Mr. Machale. Ndo huyo Mr. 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 Machale, Mr. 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 Yendo Mr. Machale, mwendo wake ule ule, ukimtega left yanatoka na light, ndo Mr. Machale, ndo huyo Mr. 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 Machale.
Umesikia?
Ananiibia mimi ni kuibiwa wewe ngoja. Hii simu kama hajarudishwa nalia wenyewe. Pigie simu kamchape hapa nimwelezee tukio lote. Amewakalili walivyokuwa. Labda nitakuwa sitoki Kigoma, unaniibia simu.
Njoo, unafikiri nakuogopa? Salamati mataku za kororo. Iya. Iya, njoo nikufanye kwa chapati. Cha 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 cha. Salamati mataku za Fatuma we. Sura ya dada yako unakaa unatutisha tisha. Siku nyingine nikikuona wewe nitakuja na chanuo nikusuke tuende kilioni. Mrembo wewe.
Wewe unasemaje?
Nini? Come forward binau hii hatunafu izinafu.
Unajua nikikamata
Njoo. Ni undaro huu. Ngoja niende kwake sikubali.
Ndo huyu hapa huyu wanamwita Mr. Machale. Ndo huyu hapa huyu yule kijana mtu hatale. Oh, yeni mtu fasta fasta na ukitaka kumdaka nateleza kama kambale.
Vipi wewe?
We acha tu. Yaani mwenzako hapa nimechanganyikiwa na laini yangu. Ujue siku ile alipoondoka hapa asubuhi, nikachukua laini yake nikaweka kwenye simu yangu, alafu nikachukua laini yangu mimi nikaweka kwenye simu yake. Sasa ile laini yangu imetumwa hela, basi nachanganyikiwa hapa.
Mpaka njaa inaanza kuniumia hapa hapa. Ndalo si upo ndani huko? Naomba nikwambie wewe na yeye lenu ni hili moja. Yaani Ndalo. Naona anijui vizuri. Ananisikiaga tu labda. Yaani ananisikiaga kwa watu au wewe unanisikia mimi hamnijui vizuri. Hamjawahi kuona vikipanda, tunaonana tu kwa macho hivi hivi. Si kila unayemuona ni mzima. Wengine tunatembea kwa neema ya Mungu. Mtaa mzima huu watu wanajua kwamba mimi ni pungu. Sasa nyewe nichanganyeni ipo hivi. Kaa na mimi kwa makini. Mwambie kabisa Ndalo anachezea wengine. Yala anachezea wewe. Labda hajahadisiwa.
We naye usinipigie kelele. Kwanza sikia nikwambie. Unakumbuka siku umekuja hapa ukamkuta Zulfa? Yule Zulfa unayesema ni mpenzi wako, ni mpenzi wa Ndalo pia.
Ni mpenzi wa nani?
Kama ulivyosikia. Na siku ile hapa tulikuja kumfumania. Sio kwamba amekuja kunisaidia, sijui tumpige tumfanyeje. Tulikuja kwenye fumanizi mimi na yeye.
Yaani ina maana kavuka mipaka kiasi hicho, ndiyo maana kumbe. Sasa atakwenda kunijua. Jiandaeni. Tafuteni sehemu ya kuzika. Mnasafirisha au mnazika hapa? Unaona?
Kwanza mimi ngoja niende zangu kwa wakala nikarudishe muamala, maana mpenzi wangu amenitumia hela na yule Ndalo hata simuamini. Huenda anajua hata password yangu.
Haki ya Mungu. Ngoja unampenda. Unayempenda kampenda mwingine, huu mwingine naye ana mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine.
Kwa hiyo wewe ndo kuku na mwingine. Ya Mungu.
Hebu nipishe mimi hapo nifunge mlango wangu.
Ya ndo hivyo. Hivi ni kwa unachoongea?
Bwana, hebu nipishe. Eh?
Ya mapenzi. Ila Ndalo.
Ndo huyu hapa huyu wanamwita Mr. Machale.
Babe.
Ndo huyu hapa huyu yule kijana mtu hatari.
Vipi mbona uko hapa saa hizi?
Wewe unatoka wapi sasa hivi?
Oh, yani mtu
Mimi nimetokea nyumbani.
Unaenda wapi?
fasta fasta na ukitaka kumdaka nateleza kama kambale.
Mimi nilikuwa tu napita njia. Nashangaa kukuta wewe hapa saa hizi. Afu mbona hujarudi nyumbani jamani mpaka leo?
Tulisafiri na msiba, ila watairudisha tu nakwambia.
Sasa babe, mimi nilikuwa na shida na line yangu.
Line yako?
Eh.
Sasa mimi line yako na wewe vinahusiana nini? Line yako na mimi vinahusiana nini?
Yaani sikia nikwambie, siku hiyo ulivyotoka pale asubuhi, nikachukua line yangu nikaweka kwenye simu yako, afu line yako wewe nikaweka kwenye simu yangu.
Ndio maana kuna mpuuzi ananisumbua kila muda anatoa message baby baby. Na mara mwisho ametoa message baby umeiona ukasuke. Kumbe ndio huwa ni danga lako, si ndio?
Mimi kuna mtu tu nilimwambia nitumie hela lakini sio mwanaume wangu.
Mambo ya kunicheat, si ndio? Kwa hiyo mwana danga ndo lina thamani sana na kufuzia paka line, si ndio?
Bwana, hem lete hiyo simu yako mimi nitoe line yangu.
Cheki hili jinga, unaanza kunikumbusha majonzi tena hivi. Simu watu shaibiwa simu, unaanza kuongea mambo ya kijinga jinga. Na watairudisha, mimi nishakwambia. Labda sina.
Nini? Umeibiwa?
Niongee mara mbili.
Ujue ile line yangu ina hela.
Na mimi simu yangu ina charge.
Ndalo.
Toka nitakuzalilisha. Unanijua? Aisee, unanijua? Timka nitakuzalilisha sasa hivi vitoki mbali.
Bwana, kwanza usinichanganye wewe mwenyewe, wanawake zako walijazana pale ndani kibao, nafikiri mimi sijui. Kwenda.
Toka ish. Hata kijiheshimu. Mtu gani anafokea wanaume mbele za watu?
Kwenda bwana wewe.
Eti unaanza na charge kichwani humo. Watu tushakaribishwa mjini hapo unaongea mambo ya kipuuzi tu hapa.
Na wale wako nitafute tena.
Na hii simu atairudisha labda ni stock Kigoma. Mwizi gani anakuibia yuko juu ya boda boda? Yaani anakuibia ili ushindwe kumkimbiza.
Oh, yani mtu fasta fasta na ukitaka kumdaka nateleza kama kambale. Ukiacha
Oya babu, inakuwaje mimi nikae maskani tu kila wakati babu? Biashara zenyewe za haramu hizo ndugu yangu. Niko nyuma huku chapu basi. Wewe mwanangu, muda wote unataka unikute tu mimi niko kijiweni, au sio?
Mali hapa sisi toa hela kaka.
Barida. Iko vizuri?
Una chuma hicho kabisa.
Ofa yako shingapi?
Kwa hiyo mwanangu nipe 50 tu hapo.
Babu na kuflash.
Sasa kuflash 5,000 tu hapo. Babu mbona useke usiku sasa kweli.
Oya. Hii simu wewe umekuwa wapi?
Babu, toa hela babu, masuala yako kujua simu imetoka wapi vipi wewe nipe hela kaka.
Oya, hii simu ujue hii. Hii wallpaper umeona hii? Hii ya mwanangu Ndalo mjeshi kikofia. Hii simu ya mchizi unajua.
Babu. Lete hela basi tumalizane babu. Mbona natawekea usiku kaka? Maana mjeshi ndo nani babu?
Sio tu.
Mjeshi ndo nani?
Oya babu, sio tulimalize hili jambo kienyeji yenyeji. We mwanangu na huyu mwanangu unajua. Sasa kama umemkwala mwanangu nafikiri mimi nafanyeje babu? Alafu kesho na kesho kutwa shoes nakuja kuninukia mimi hapa. Sikia. Huyu mwenyewe mimi nikupange. Udogo mchawi. Huyu mtoto ni mtoto wa Kigoma. Mimi naweza nikakupa hela afu baadaye ikaja ikaleta ikawa shuzi la ngomani hapa. Sasa cha msingi hapa. Sikia sasa. Eti nimpigie Ndalo wakati Ndalo mwenyewe ndo simu yake hii sasa.
Ya mwanangu nika usiku kichizi yani mwanangu. Da, hizo biashara mimi siziwezi biashara kama hizo ujue.
Sasa unafikiri tunafanyeje mwanangu? Au nikuache tu? Chukua basi simu yako.
Feli mwanangu. Basi leta hata nusu sala basi mwanangu.
Mambo babu, unafanya mambo na kwa usiku babu.
Subiri kwanza.
Ah. Yaani mambo yanakuwa usiku mwanangu, unaita mambo usiku kweli mwanangu.
Jeshi vipi mwanangu?
Yaani brother Mbula kumbe ndio waliwatuma hapo wachukue simu yangu.
Tulia basi mwanangu.
Ah, kabisa uwe walikuwa wawili, alikuwa huyu jamaa na mwingine mwenzake. Ndio amechukua simu yangu. Mimi nilikuwa nakufuata wewe kupa hii taarifa, eti unafanyaje kumbe ndio umewatuma kaka.
Mimi sijawatuma, mimi mwenyewe nilikuwa napiga dili.
Si hapa umeishika kabisa simu yangu hii hapa, mmenyakua kule.
Huyu mwanangu ushanielewa eh? Huyu jamaa ndo mishe zake. Mimi kaja kuniuzia hii simu sasa hivi hapa. Ndo namwambia hii simu ya mjeshi.
Ah, nirudishie vitu vyangu, nipe simu.
Ya kwa wangu umeniita uje kunichoma.
Alichukua na hela, mlichukua na hela.
Ah bro, hela nimechukua saa ngapi bro?
Mlichukua na hela, waichukua na hela.
Sasa mwanangu hawa vishando anachukuaje na hela? Hela hiyo uliweka wapi?
Na hii kofia alinyakua ilikuwa ya kwangu. Na barakoa.
Ah,
au basi barakoa sio yangu, shika. Shika vitu vyako.
Mwanangu sema fresh.
Hapo anaongea kama hapo kama anatadharau. Mbona unamwangalia kaka?
Ndao simama juu.
Vipi Steve?
Simama juu.
Ah, bora umekuja ndugu yangu. Nishakupata na matatizo hapa hivi, kuna vitu sivielewi ndugu yangu. Shwari. Shwari.
Kelele. Hivi Ndalo, kweli kikulacho kinguoni mwako. Leo ndo naamini adui yako ndiye rafiki yako. Kuanzia sasa hivi sitaki rafiki, sitaki undugu na mtu, najitenga mwenyewe. Yaani hata nikienda kununua sehemu chakula na kichukua kimya kimya. Wewe kutoka na mrupa wangu wewe. Ina maana mimi anachonipa na wewe alikuwa anakupa hivyo hivyo.
Kwani Steve
kelele wewe. Yaani leo unapangwa una
Bora hata nilivyokuona Steve. Haya. Baba, Naomba pesa yangu.
Ish. Umesikia? Sasa nikukute pale kina sasa.
We, tena nyamaza haya kuhusu usiingilie sawa eh? Baba naomba hela yangu.
Hela yako.
Nitakutia ndosi.
Ukinipiga kichwa, yani wewe nipige kichwani uone.
Unaishi ngapi?
40,000.
Steve anakudai shilingi ngapi?
40,000.
Anakuba.
Nakunyonyoa ndevu hizo mimi.
Umesikia hata kama ungeacha pale pale.
Ah, mimi sitaki mazoea.
Sasa sikasema nakulipa.
Hela mnazo. Na uje tena uone.
Tumeshalipwa na wewe naye utoe kelele. Ndalo.
Hawa wanawake vitu vya kupita. Ulimkopa nini?
Ndo huyu hapa huyu wanamwita Mr. Machale. Ndo huyu hapa huyu yule kijana mtu hatale. Oh, yeni mtu fasta fasta na ukitaka kumdaka nateleza kama kambale. Ukiacha Mr. Africa, Mr. Nice, kuna Mr. Machale. Yeye ndo Mr. Machale.